Hai wapenzi wangu, karibuni sana. Mimi nawapenda sana. Karibuni kwenye kipindi chetu cha mapishi, na leo tupike pamoja. Pishi letu la leo ni jinsi ya kupika nguruka wa vitunguu. Pishi letu linaitwa nguruka wa vitunguu. Huyu nguruka wetu bwana, tutakwenda kumpika chuku chuku, na mahitaji ambayo tutakwenda kuyahitaji ili tupike pishi letu, tutatakiwa kuwa na nyanya chungu pale. Let's say sijui ndio hivyo watu wanaita nyanya chungu ama zile nyanya chungu lakini za baridi, sio zile chungu sana. Tutakuwa tuna vitunguu maji na pilipili yetu ya kunukia. Hayo ndo maandalizi ya kwenda kupika pishi letu. Na kwa wasiofahamu, nguruka ni samaki aina ya perege lakini ambaye amekaangwa kwa mawese na amewekwa chumvi. Ni samaki ambaye ni maarufu sana, lakini kwa yeye ambaye humjui anafahamika kama nguruka. Twende kwa pamoja tupike pishi letu nguruka wa vitunguu. Haya, hatua ya kwanza nitaweka sufuria yangu jikoni, then nitakwenda kuongeza mafuta kwa kiasi. Utaweka mafuta yako yasiwe mengi sana, yasiwe kidogo sana, ni kiasi tu, kwa sababu tutakwenda kumpika chuku chuku, lakini tutaweka mafuta kidogo kama hivyo. Tunaweka mafuta yetu, then koroga vizuri vitunguu vyako. Vitunguu unapokaanga hakikisha visiive sana jamani. Hii ni tunataka tusikie ile taste ya vile vitu. Kwa hiyo usipeleke kile kitunguu mpaka kikawa brown. Kinakuwa kama hakijaiva sana, kwa sababu tunahitaji ile taste ya vitunguu tuisikie pia, ndio maana tumemuita nguruka wa vitunguu. Haya, baada ya kukaanga vitunguu vyako utakwenda sasa kuongeza zile nyanya chungu zako. Toka nyanya chungu zako utazikaanga kwa muda kidogo kama dakika 2 au 3. Unaona jinsi ambavyo tunaweka nyanya chungu zetu. Utakata mkato wote ambao ule utapenda, lakini sisi tulikuwa tumekata hivyo. Na naendelea, wakati tunaendelea kukoroga, nitaendelea kusisitiza kwa wale ambao ndio mara ya kwanza umekutana na chaneli yetu. Hii ni chaneli ambayo tunakwenda kupika mapishi ya Kitanzania ama ya kiasili, yale ya Kiswahili kabisa. Ndio hiyo ni theme ya chaneli yetu, ndio ambao tumekwenda kuifocus sana. Tunapika vyakula ambavyo ni vya Kiswahili kabisa. Vile vyakula ambavyo watu hawa expect ndio tunakwenda kuvipika hapo. Hiyo unayoona tumeongeza binzali ya mchuzi, then utakoroga kwa ajili ya testi na color. Hii inaleta testi na rangi yako inakuwa na chakula fulani, na chakula chako kinakuwa na rangi fulani nzuri sana. Kwa hiyo tumeweka binzari ya mchuzi, na baada ya hapo nitaongeza kile kidonge cha Maggi. Kile kidonge cha Maggi utakiongeza, utakipasua pasua, then utaweka, utakoroga vizuri. Ukishaona vimechanganyika vizuri, weka maji kiasi kwa ajili ya kutengeneza ile supu. Maji yasiwe mengi, weka maji kiasi, then utaweka na wale nguruka wako. Kumbuka pishi ambalo tunapika ni nguruka wa vitunguu. Unaona nimeongeza maji, then nitakwenda kuweka wale nguruka wangu. Kama ni mara kwanza umekutana na channel yetu, hakikisha umesubscribe ili tunapoposti mapishi yetu usiweze kupitwa. Kama wewe ni mpenzi wa vyakula vya Kiswahili na vyakula vya kawaida, mapishi ambayo ni nomo kabisa, hakikisha ukae mbali na channel hii na hakikisha umesubscribe ili uweze kuona mapishi mengi mbalimbali ambayo tutakwenda kuyaposti hapa. Haya, nguruka wetu tayari tumeshawaweka, tutakwenda kuwaweka sasa wachemke kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 8. Lakini wachemke kwa moto wa taratibu, usiwekee moto mkali sana, watachemka vizuri. Na pia kwenye swala la chumvi jamani, kile kidonge chetu, kile kiungo kina chumvi. Hapa tumeongeza na hiyo pilipili ya kunukia, pilipili ya mwendokasi ambayo inanukia. Yes, hapo ni baadaye nguruka wetu wanachemka vizuri. Na tu chumvi, mimi sikuongeza chumvi. Kama utapenda kuongeza chumvi, hakikisha nguruka wako unawaosha kidogo na maji ndio unawaweka. Lakini kama hautapenda kuongeza chumvi, utawapika tu kama mimi ambavyo nimewapika, kwa sababu nguruka wangu niliponunua ilikuwa ni sehemu nzuri na walikuwa ni wasafi. Kwa hiyo utawapika vile vile na sikuongeza chumvi, chumvi yangu ilikuwa inatosha. Na ukiwa unapika, kumbuka kile kidonge ambacho ile Maggi Star huwa ina chumvi. Kwa hiyo usiweke chumvi kwanza kisha kwanza umeonja. Na kama utapenda kuweka chumvi, basi hakikisha unawaosha ndio unaweka jikoni. Na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho wa chakula chetu. Sisi tulisindikizia na ugali ambao ulikuwa ni wa moto. Jamani, nguruka wetu walikuwa wananukia sana, kile kitunguu kinanukia, ile pilipili ilikuwa inanukia na ladha yake ni nzuri. Hebu jaribu hili pishi, then utakwenda kunipa feedback. Kumbuka pishi letu ni nguruka wa vitunguu. Ndio kitu ambacho tumeandaa leo. Ni pishi ambalo ni simple, gharama yake ni nafuu, lakini utaenjoy sana. Mimi niseme nawapenda, kwaherini hadi kipindi kingine.